AMO Foundation ni taasisi isiyo ya kiserikali. Taasisi hii ya AMO Foundation ipo kwa ajili ya kusaidia kina mama, kusaidia vijana, kusaidia watu wenye mahitaji maalum na watoto pia. Leo hii katika siku hii ya kuadhimisha siku ya mazazi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumeona si vibaya na sisi tuwafikie mama zetu Dodoma hii wajane, tuje kuwasapoti kwa kile ambacho tumejaliwa. Kwa leo hii ndo sababu kubwa ya sisi AMO Foundation kufika hapa Dodoma kuja kuwasapoti mama zetu na kuja kuungana na Watanzania wote kwa ajili ya kumsalia kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuliomba kwanza mama zetu wenyewe watuambie ni kitu gani ambacho wanahitaji, sisi kama AMO tuweze kuwasapoti. Walitueleza ambavyo wanavihitaji na sisi alhamdulillah tumejaliwa vile vile walivyovihitaji, tumevileta kama walivyovihitaji.
Napenda kuchukua fursa hii kuwakumbusha watu wengine ambao wako nje ya hapa. AMO ni taasisi ambayo inadili na kuwasaidia watu wote. Ni tuondoe tu ile dhana ya kwamba mtu mwingine asije akaona labda tumekaa na mama wa Kiislamu akasema ya kwamba wamewasaidia tu Waislamu. Hapana. AMO ni taasisi ambayo ipo kati na kati. Tunaruhusu na watu wengine wa dini na imani nyingine ambao wako nje na Uislamu pia, wakiwa na jambo lao lolote, wasisite wala wasiache kuwaita AMO, tuweze kukaa nao pamoja, tuweze kusaidiana.
Tupo katika kikundi hiki tulichounda wajane, kwa kweli tuko ni wengi, ila sisi tumefanya ni wenye kujitambua, tuko kama 10 na katika wajane. Wajane kweli ni wengi, lakini sisi tuko chini ya shehe aliotuanzishia huu mradi wa kutengeneza batiki na sabuni na vingine, ila changamoto yetu ni mtaji. Ila kwa leo tunafurahi hao waliotukimbilia sisi wakatuletea zawadi kufatana na material, ndio ilikuwa shida yetu kubwa. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, tuna furaha sana.